Neno Emoro katika nchi za Afrika Mashariki ni neno maarufu sana, likiwa na maana ya mtu mfupi au kitu kifupi. Watu wengi wamekuwa wakitumia neno hilo bila kujua asili ya neno hilo. Asili ya neno Emoro ni kutoka nchini Kongo, ambapo kulikuwa na mcheza muziki ama dansa wa Pepe Kalle aliyefahamika kwa jina la Tumba Ayila. Yeye alikuwa mfupi, ndiyo maana akaitwa Emoro. Na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya Emoro huyu na siri nzito ya kifo chake. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii nzuri na ya kusisimua. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Tumba Ayila almaarufu kwa jina la Emoro alikuwa ni mcheza show wa Pepe Kalle. Alizaliwa katika jamii ya Mbilikimo wanaopatikana pale nchini Kongo, ambapo kwa lugha ya kitaalamu zaidi, lugha ya Kiingereza, wanafahamika kwa jina la Kongo Pygmies. Emoro alitokea katika kabila maarufu la Mbilikimo liitwalo Bayaka, magharibi mwa Kongo ya DRC, yani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika kabila lao shughuli zao kuu ilikuwa ni uwindaji na kuchuma matunda kama chakula. Katika vyanzo mbalimbali hakuna mwaka halisi wala tarehe halisi aliyoweza kuzaliwa Emoro. Kwa mara ya kwanza kabisa Emoro alionekana katika filamu mnamo mwaka wa 1988. Alicheza filamu inayofahamika kwa jina La Vie est Belle, kwa Kiswahili inaitwa Maisha Matamu, ambapo katika filamu hiyo muhusika mkuu alikuwa ni Papa Wemba akiwa na rafiki yake Pepe Kalle. Kwa upande mwingine alikuwepo Emoro katika filamu hiyo, na humo ndio Pepe Kalle aliweza kumuona Emoro. Na baada ya filamu hiyo kuweza kuchezwa, Pepe Kalle aliweza kuvutiwa sana na vituko ambavyo Emoro aliweza kuvifanya katika filamu hiyo. Sio Pepe Kalle tu, watu wengi walioweza kuitazama filamu hiyo waliweza kuvutiwa na Emoro. Hivyo Pepe Kalle akaweza kumtafuta mwamba Emoro ili aweze kuzungumza naye. Pepe Kalle alimtafuta Emoro na kukaa naye chini, wakazungumza kuhusiana na yeye kuweza kujiunga katika bendi yake Empire Bakuba, ambapo atakuwa kama dansa ama mcheza show wake. Emoro aliweza kufikiria ofa hiyo kutoka kwake Pepe Kalle, hivyo akaamua akubali ili aende akapige zake pesa katika bendi ya Pepe Kalle, miongoni mwa bendi ambayo iliweza kutikisa kweli kweli nchini Kongo, barani Afrika na dunia kwa ujumla, bendi ya Empire Bakuba. Katika bendi ya Empire Bakuba, Emoro akaweza kukaribishwa, lakini alikuta wanamuziki wengi kweli kweli, mtu kama Dilu Dilumona, Pepe Tax. Lakini moja kati ya mwanamuziki na dansa ambaye Emoro alimpenda sana ni mwamba Bileku Mpasi. Emoro na Bileku Mpasi waliweza kupendana sana na walikuwa ni marafiki wa kiti cha kwanza. Yani ukitoa urafiki wa Pepe Kalle na Emoro katika bendi ya Empire Bakuba, basi ulikuwa ukifuata urafiki wa Emoro na Bileku Mpasi, kwa sababu Bileku alikuwa ni dansa lakini pia alikuwa ni mwanamuziki, hivyo walipendana sana. Tumba Ayila almaarufu kwa jina la Emoro alikuwa ni maarufu kutokana na umahiri wake wa kulitawala jukwaa, kuanzia kudance mpaka sarakasi, kwa ajili ya kuweza kunogesha show. Yani mzuka ukimpanda tu anacheza kichwa chini miguu juu. Yote hayo yalikuwa ni madoido kwa ajili ya kuweza kuinogesha show. Ndiyo maana bendi ya Empire Bakuba ilikuwa ikipata shows mbalimbali ndani ya Kongo, nje ya Kongo na nje ya bara la Afrika kutokana na ufundi na umahiri wa madansa wao, akiwemo mwamba Emoro ambaye aliweza kuyaua kweli kweli. Kutokana na bendi ya Empire Bakuba kuweza kuwa maarufu zaidi duniani, bendi hiyo iliweza kupata fursa ya kuja kutumbuiza nchini Tanzania. Hakika bendi hiyo ilikuja mnamo mwaka wa 1990, iliweza kutua jijini Dar es Salaam, ambapo bendi nzima ya Empire Bakuba iliwasili Dar es Salaam, ambapo alikuwepo Dilu Dilumona, Pepe Tax, mwamba mwenyewe Pepe Kalle, Emoro, Bile Kumpasi na wengine wengi, kwa maana kwamba kikosi kizima kiliweza kuwasili jijini Dar es Salaam na show ikaweza kupigwa katika uwanja wa Taifa ambao unafahamika kwa sasa kama Uhuru ama Shamba la Bibi, ndipo ambapo show hiyo iliweza kupigwa. Hakika show ilikuwa ni bora kweli kweli, na show hiyo watu wengi walifurahi kulingana na performance ambayo waliweza kuonyesha, huku watu wengi wakiwa na shauku ya kuweza kumuona binadamu mwenye kilo nyingi kweli kweli. Hapa namzungumzia Pepe Kalle ambaye alikuwa na kilo 150, huku watu wakiweza kumshangaa kutokana na mwili wake, mtu tembo. Lakini pia watu waliweza kufurahi kumuona Emoro ambaye walikuwa wakimuona katika TV, na siku hiyo waliweza kumuona live bila chenga. Hakika show iliweza kufana kweli kweli, na baada ya show kumalizika, bendi ya Empire Bakuba iliweza kurejea pale nchini Kongo, ambapo wakaendelea na mipango mingine. Baada ya miaka miwili kupita, kwa maana kwamba kuanzia mwaka wa 1990 mpaka mwaka wa 1992 ilikuwa tu ni miaka miwili baada ya bendi ya Empire Bakuba kutoka nchini Tanzania, waliweza kupata show ambapo walikwenda kuweza kuifanya show pale Botswana. Huko ndiko msiba mkubwa ulipoweza kutokea, kwa sababu Emoro aliweza kufariki akiwa jukwani akiwa anatumbuiza, kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi na taharuki ikaweza kuzuka. Emoro ameweza kupoteza maisha akiwa jukwani, mzee wa madoido, mzee wa kuruka mpaka sarakasi. Ulikuwa ni msiba mkubwa kweli kweli katika bendi ya Empire Bakuba wa mwaka wa 1992 baada ya kufa kwa Emoro, lakini ulikuwa ni msiba mkubwa zaidi. Ulikuwa ni msiba ambao wa majonzi makubwa kwake Pepe Kalle, kwa sababu alimpenda sana Emoro na aliweza kuifanya bendi ya Empire Bakuba ifahamike zaidi kulingana na udambu wake. Pepe Kalle alilia kweli kweli, alilia na kusaga meno. Na mara baada ya msiba wa Emoro ndipo Pepe Kalle akaingia studio na kuweza kuandaa albamu special kwake Emoro, akarekodi ngoma mbalimbali na albamu hiyo iliitwa Homage Emoro. Hakika Emoro alikuwa mioyoni mwa wana Empire Bakuba, alikuwa ni kipenzi cha Pepe Kalle. Hakika Pepe Kalle mpaka akaamua kumtungia album, imeonyesha ni jinsi gani alikuwa akimpenda dansa wake ambaye aliweza kumpata katika mazingira ya uigizaji. Na hiyo ndiyo historia fupi ya kwake Tumba Ayila Emoro, kutoka katika makabila ya watu wafupi mbilikimo mpaka kuja kuwa star, na mwisho siku akapoteza maisha akiwa jukwaani. Hiyo ndiyo mwisho wa historia fupi ya kwake Emoro Pepe Kalle. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.